Mwanamazingira Dr. Isaac Kalua anasema chama cha Green Thinking Action ndicho chama pekee kinachoweza kuwa na viongozi wanaojumuisha na kuwakilisha matabaka mbalimbali. Kalua anasema kuwa chama hicho kimetoa nafasi sawa kwa wawaniaji bila kuegemea jinsia au umri.
Siku ya Jumanne, chama cha The Green Thinking Action kinachoongozwa na mwanaharakati wa mazingira Daktari Isaac Kalua kilimpokea Anita Soina mwenye umri wa miaka 22 aliyekihama chama cha UDA.
I, Anita Soina, the Green MP, is joining the Green Thinking Action Party.
Kalua amehimiza vijana na wanawake wengi kujiunga na chama hicho ili kupata nafasi sawa katika kinyang'anyiro cha kisiasa ambacho kwa sasa kinashuhudia ushindani mkubwa.
There is nothing that is as painful as shattering someone's dream out of a wrong process. And therefore, we want to give an opportunity to women, to the youth of this country, to people with disabilities, and so that they can proceed to do what they can be able to do for the good of the nation. And
Soina ambaye alianza kuwa mtetezi wa mazingira akiwa na umri wa miaka 18 amewarai vijana kukata kauli ya kujiunga na chama hicho.
And I believe the people of Kajiado North are going to join in the list of constituencies represented by green and youthful political leaders.
Alikariri imani yake kwamba atashinda kiti cha eneo bunge la Kajiado Kaskazini, huku akiahidi kutatua changamoto za kimsingi zinazowakumba wakazi wa eneo hilo, hususan ukosefu wa maji, chakula cha kutosha, afya, usafi miongoni mwa masuala mengine.
You cannot promise people that you will solve their water problem, health issues, food insecurity, and poverty without addressing climate crisis, which in one way or another is linked directly to the challenges above.
Mwanachama katika bodi ya kitaifa ya uchaguzi ya chama hicho Florence Machio akipongeza hatua ya hivi majuzi ya chama cha GTAP ya kuondoa ada ya usajili kwa ajili ya kura za mchujo kwa wanawake.
Over the years, many women have shared their experiences of violence within their own parties, violence within their private spheres, simply because they said they want to run for office. And for us as a country, if we want to get to the two-thirds gender rule, we have to make sure that it starts within the party.
Political party leaders, they should not tolerate members who are going out there with abusive language, bringing discord amongst Kenyans who have been living very well, yet this is just a season that should come to an end within a very short time.
Chama hicho kilianza mchakato wa uteuzi hapo jana kikitazamia kuwa na wagombea 500 katika uchaguzi mkuu wa Agosti. Nancy Okware, Darubini.